Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa azindua wito wa kuchukua hatua ili kulinda haki za binadamu kote duniani. Vitisho dhidi ya haki za binadamu vinaongezeka, lakini pia suluhu, asema Michelle Bachelet. Na mashinani leo tuko Kenya, utamsikia binti aliyekutana na mwanaume ambaye alimbaka. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Unatupata pia kwenye televisheni wa shirika mbalimbali. Jina langu ni Flora Nducha. Karibu tuwe sote leo Jumatatu ya Februari 24 mwaka 2020. Tunaanza na haki za binadamu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hii leo akiwa Geneva, Uswisi, akihutubia mkutano wa 43 Baraza la Haki za Binadamu la chombo hicho za kuzindua wito wa kuchukua hatua ili kuweza kulinda haki za binadamu kote duniani. Maelezo kamili anayo Assumpta Massoi.
Katibu mkuu amesema kuwa hatua yake hiyo ya kutoa wito inatokana na ukweli kwamba hata katika miaka 75 ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa bado haki za binadamu maeneo mbalimbali duniani zinasiginwa.
Yet, human rights today challenges, and no country is immune.
Hii leo haki za binadamu zinakabiliwa na changamoto kubwa.
We see civilians trapped in war-torn enclaves, starved and bombarded in clear violation of international law.
Hakuna nchi iliyo salama. Tunaona raia wakinaswa kwenye mizozo huku wakiwa na njaa, bila kusahau makombora yanayowamiminikia kinyume na sheria za kibinadamu za kimataifa. Hata wakiwa kwenye maeneo ya raia, wanaharakati wa mashirika ya kiraia nao wanafungwa jela.
Civil society activists tossed in jail, and religious and ethnic minorities persecuted under overly broad definitions of national security.
Vikundi vidogo vya kidini na makabila madogo yanateswa kwa kisingizio cha usalama wa taifa, huku waandishi wa habari nao wakiuawa au wakiteswa wakati wanataka kufanya kazi zao.
Journalists killed or harassed for seeking only to do their jobs.
Ni kwa mantiki hiyo, katibu mkuu ametaja mambo 7 ambayo anaona ni muhimu ili kuweza kurekebisha hali ya sasa, na kwamba mosi ni kutambua kuwa haki ni msingi wa maendeleo endelevu, kwa kuwa
The vast majority of the goals and targets correspond to legally binding human rights commitments made by every member state.
Idadi kubwa ya malengo na malengo madogo yanaendana na haki zinazotambulika kisheria ambazo zimeazimiwa na kila nchi mwanachama.
Second, rights in time of crisis.
Pili ni haki wakati wa mazingira ya majanga.
Third, gender equality and equal rights for women.
Tatu ni usawa wa kijinsia na haki sawa kwa wanawake.
Quatrièmement,
Nne ni ushiriki wa umma na fursa za haki za kiraia.
la participation citoyenne et l'espace civique.
wito wa tano ni haki za vizazi vijavyo, akitaja janga la tabia nchi kuwa tishio la uhai wa viumbe vya sasa na tayari linatishia haki za binadamu duniani kote. Guterres ametaja hatua ya 6 kuwa ni umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa kama msingi wa kushughulikia majanga ya sasa na hivyo kulinda haki za binadamu. Na 7 ni kuhusu mipaka mipya ya haki za binadamu, ambapo katibu mkuu amesema zama mpya za dijitali zimefungua mipaka mipya ya ustawi wa binadamu, ufahamu na usakaji wa mambo mapya, lakini nayo hiyo hiyo inatumika kudhalilisha binadamu na kujenga chuki mitandaoni.
Naye kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet akihutubia katika mkutano huo huo wa 43 Baraza la Haki za Binadamu mjini Geneva, Uswisi, amesema vitisho dhidi ya haki za binadamu, maendeleo pamoja na amani vinaweza kuwa vinaongezeka, lakini pia suluhu kwa vitendo ambazo zinazingatia kanuni nzuri za haki. Tupate maelezo kamili na Arnold Kayanda.
Akisisitiza kuhusu hilo, amesema makubaliano ya kimataifa ya miaka hivi karibuni yameleta masuluhisho mengi ya namna hiyo, akitaja baadhi kama ajenda ya mwaka 2030, mkataba wa kimataifa wa wakimbizi, mpango wa Umoja wa Mataifa dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC, miongoni mwa nyingine nyingi. Akiwazungumzia vijana, Bi Bachelet amesema vijana wavumbuzi ni lazima pia waonekane kama sehemu ya suluhisho la majanga dunia inayopitia, akisema.
Today, many are
Leo wengi wanakosoa kukosekana kwa usawa na wanatoa wito kwa utawala bora zaidi, usawa mkubwa wa fursa na heshima kwa haki za binadamu.
for human rights.
Katika kusisitiza hilo, ametoa mfano wa Jonas Salk, mvumbuzi wa chanjo ya polio, ambaye alipata kusema kuwa jukumu letu ni kuwa kizazi cha zamani kizuri, akimaanisha kuwa kizazi cha kale kinatakiwa kuandaa kwa ajili ya vijana wadogo na kizazi kijacho ulimwengu ambao una maisha yenye hadhi, uhuru na amani. Mazingira ya leo ya kisiasa yenye msukosuko yanahitaji zana za sera ambazo zina mizizi ya uzoefu na zenye rekodi ya mafanikio ya kuthibitika. Akizitaja zana hizo, ameeleza kuwa hatua ambazo zinaendeleza ufikiaji wa elimu, utunzaji wa afya, kinga ya jamii kwa wote na maisha ya hadhi yameonyesha matokeo chanya kwa jamii pana, kiuchumi na kwa mtu mmoja mmoja. Aidha, amesema ushiriki mpana wa watu wakiwemo vijana na taasisi ambazo ziko wazi na zinawajibika zinaweza kuendeleza maelewano katika jamii na kudumisha uchumi na uvumbuzi. Bi Bachelet ametoa ahadi akisema,
My office is committed to working with states, UN and regional partners and civil society
Ofisi yangu imejitolea kufanya kazi na mataifa, Umoja wa Mataifa na wadau pamoja na asasi za kijamii kuhakikisha kuwa kunakuwa na maendeleo haraka zaidi kuelekea ujumuishwaji wa jamii na kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
to ensure there is more rapid progress towards social inclusion and achievement of the SDGs.
Malengo haya yanayoweza kufikiwa yatazinufaisha nchi na jamii.
These achievable goals will benefit every country and community.
Na punde basi tutaelekea mashinani ambapo utapata ujumbe kutoka kwa binti Sharon, manusura ubakaji kutoka nchini Kenya. Baki hapo hapo.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kupitia televisheni mbalimbali wa shirika pia, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate makala na pia utapata habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Wakati janga la kibinadamu likishuhudiwa nchini Burkina Faso, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema ongezeko katika mashambulizi linasababisha raia kukimbilia na katika maeneo ya kusini na karibu na Mali na Niger. Grace Kaneiya anayo maelezo kamili.
Katika mji wa Kaya nchini Burkina Faso, wakimbizi wanaendelea kukimbia wakati huu ambapo UNHCR inasema wakimbizi 765,000 ni wakimbizi wa ndani. Diambende Madiaga ni kiongozi wa jamii ambaye anasema tangu mtu wa kwanza alipowasili na kusema kwamba alikimbia kuokoa maisha na anahitaji makazi, alimkaribisha, na tangu wakati huo watu wengi zaidi wamekimbia makazi yao kufuatia ukatili wa makundi yaliyojihami.
Kama chifu ni wajibu wangu kuwapokea wale wanaokuja kusaka usaidizi.
Renata ni mmoja wa wakimbizi waliokaribishwa eneo la Kaya na anasema alishuhudia jamaa zake wakipigwa risasi, lakini alifanikiwa kukimbia yeye na mume wake na wanaye watano, na Bwana Madiaga amewasaidia.
Wakat ninga sõngd tõnd ne rɩɩb bilf bilfu.
Ametusaidia kwa kutupatia chakula.
Tõnd pa wa ne baa fʋɩ rogdo fãa tõnd bõosda yẽ pagba, bõosda yẽ pagba.
Wake zake wametusaidia kwa kutupa vifaa vya kupikia kwa sababu wakati tuliondoka hatukuweza kuleta chochote.
Koomã meng wakat ninga sã n pa yẽ zak n ka d pa tõe n paam ligd n da.
Anatusaidia hata na maji. Ni changamoto kubwa hapa.
Tõnd pa tar teo baa ye, yaa yẽ bal la tõnd bõosda.
Hakuna maji.
Familia ambazo Bwana Madiaga anasaidia ni kutoka makabila ya Mosi, Fulse, Peul, Maranse, Gurmache na Bela. Pia amekuwa akitoa msaada na ardhi yake ili watu wapate malazi, huku akiomba pia majirani zake wafanye hivyo. Renata anasema msaada ambao ameupokea umemwezesha kutoa msaada wa kisaikolojia kwa wanawake wanaokabiliwa na kiwewe juu ya kubakwa au kuuawa kwa waume zao.
Yẽ naab n sõngd tõnd yẽ ne a pagba tɩ tõnd
Chief na wake zake kweli wananisaidia. Wanazungumza nami na hicho kinanisaidia kutia moyo wanawake wengine na kuwaambia kwamba kuna watu hapa ambao wanaweza kuwasaidia.
yẽ ne a pagba tɩ tõnd mam n be m karse tɩ mam me wilgd neb a taaba tɩ tõe n sõnga bãmb me.
UNHCR imeweka makazi ya dharura kwa familia zilizo hatarini zaidi, lakini kuna ukosefu wa maeneo salama yaliyo na ulinzi, huku wengi wa watu waliokimbilia Kaya wakilala nje kwenye baridi.
Kama nilivyokuahidi, basi sasa ni upande wa mashinani, na leo hii tunakutana na binti Sharon. Anaelezea jinsi alivyokutana na mwanaume ambaye alimbaka.
But nilikuwa napenda kwenda Facebook, Twitter. Siku moja tukakutana na mtu.
Alianza kunitumia taarifa za kuchukiza za kingono na nilijibu.
Message ananitumia na reply. Then siku moja akaniambia nimtumie picha. So nikaanza kutuma. Then siku moja akanitumia do.
Alafu alinitumia pesa.
Alafu nikamshukuru, nika reply,
Nilimjibu na kumshukuru.
akaniambia niko.
Aliniambia niendelee kutuma picha zangu nikiwa mtupu.
Asante na pole sana Sharon kwa ujumbe huo. Na hadi hapo basi nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari zingine za Umoja wa Mataifa, lakini nakusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na pia kujifunza Kiswahili. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote na mpiga picha Grace Kaneiya, anaitwa Flora Nducha, anasema asante sana, kwa heri kutoka New York.